Katika hali ya kawaida, jamii imezoea kuona watu wanapokuwa katika shida huweka mikono yao nyuma wakiomba msaada, lakini wanapofanikiwa huweka mikono mbele na kusahau kurejesha shukrani kwa waliowasaidia. Hali hii imekuwa tofauti kwa diwani wa kata ya Dodoma Makulu, Mheshimiwa Samson Mkopi, ambaye ameianza siku yake kwa kwenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu mara baada ya kufanikiwa kushinda nafasi ya udiwani katika kata hiyo.
Naitwa Samson Jackson Mkopi. Awali nilikuwa nikiwasili hapa katika kanisa hili tukishirikiana na wamama na Nyerere na wengine, nikiwa kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Dodoma Makulu. Lakini leo kwa neema ya Mungu nakuja kusimama katika madhabahu hii nikiwa kama mheshimiwa diwani wa kata ya Dodoma Makulu ambaye niliapishwa tarehe 4 mwezi wa 8 na kuripoti kwa ofisi tarehe 8 mwezi wa 12.
Baada ya tukio hilo ikafanyika tafrija fupi iliyofanyikia nyumbani kwa Mheshimiwa Diwani Samson Mkopi, ambapo mamia ya wananchi wa Makulu walijitokeza kushuhudia na kushiriki furaha pamoja na diwani wao mpya. Tukio hilo lilivutia viongozi mbalimbali walioalikwa wakiongozwa na Mzee Peter Mavunde pamoja na katibu mwenezi wa wilaya ya Dodoma mjini ndugu Amani Mulagizi. Viongozi hao walieleza kuwa mwitikio mkubwa wa wananchi unaonyesha wazi mapenzi na imani walionayo kwa diwani wao na kuhimiza kuwatumikia wananchi wote bila kujali itikadi za kisiasa, kidini wala kikabila.
Nimewahi kuwa diwani na mstahiki meya. Ninajua maana ya udiwani ni nini. Na katika udiwani, jinsi unavyofanya vizuri katika siasa ndivyo jinsi unapata maadui wengi, na wengine watakusengenya, tena wengine ndugu zako, tena wengine jirani zako, tena wengine mnafanya kazi. Siasa ni huduma. Huduma kwa nani? Huduma kwa watu unaowaongoza. Ukitokea jambo lolote baya, siasa ndio inatuliza mambo. Hata machafuko hapa juzi ya kujitakia kwa baadhi ya watu wasiojitambua, lakini unaona utaratibu wa siasa umefanya kazi yake, nchi imetulia. CCM oye! Mheshimiwa, niseme tu kwamba Mheshimiwa madiwani mko hapa, wananchi wa makao makuu na hasa jimbo letu la Mtumba na jimbo la Dodoma mjini, nyinyi ni kioo cha taifa letu. Maamuzi mtakayotoa kama madiwani ndio yatawajengea heshima nyinyi kwamba kweli nyinyi ni madiwani.
Nao wazee wa kimila hawakusita kuonesha baraka zao kwa kumtawaza rasmi Mheshimiwa Samson Mkopi kama diwani wa kata ya Dodoma Makulu. Walimkabidhi vifaa vya kimila vinavyoashiria ulinzi, uongozi na busara, ikiwemo fimbo ya uongozi kwa ajili ya kuwaweka sawa walipotoka, mshale na upinde kwa ajili ya ulinzi wa wananchi wake, pamoja na alama za kimila zinazolenga kumlinda dhidi ya nguvu zote na maadui wenye nia ovu. Lengo kuu la tafrija hii ni kuwashukuru wananchi wa Dodoma Makulu kwa imani kubwa ya kumchagua tena kuwa kiongozi ambaye atawawakilisha katika kuleta maendeleo, kutatua shida mbalimbali kwa kushirikiana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sema kuna jambo kubwa Mheshimiwa mbunge anataka kuwafanyia vijana wa jimbo la Mtumba. Na kwa taarifa, wakati tulikuwa tukizunguka kwa kushirikiana na mbunge wetu wa jimbo la Mtumba, tuliahidi kati ya mambo ambayo tuliahidi Dodoma Makulu ni kubadilisha ofisi ya kata iliyoko Dodoma Makulu. Dodoma Makulu tokea iumbwe haijawahi kupata ofisi zaidi ya ile Mkoloni ambayo ina vyumba viwili. Mheshimiwa akasema hapana, na baada ya kumaliza kampeni, kwa sababu tuliwaahidi wananchi, baada ya kumaliza na kuchaguliwa ametuletea shilingi milioni 150 na ujenzi wa ofisi umeanza. Kwa hiyo tumpongeze kwa makofi mengi. Utekelezaji umeanza, na sisi tunataka tuseme yale yote ambayo tuliahidi, kama sio kupunguza, tunakwenda kumaliza kabisa Dodoma Makulu. Wakati mwingine tusubiri mimi nawashukuruni sana, lakini pokeeni salamu hizo za Mheshimiwa mbunge na anawapenda sana.